Ewe mtumiaji wa huduma na bidhaa za mawasiliano, unaposajili laini ya simu, zingatia kuwa isipotumika kwa siku 90 mfululizo itaondolewa kwenye matumizi na kugawiwa kwa watumiaji wengine. Toa taarifa kwa mtoa huduma wako endapo una sababu za kutotumia laini yako, kama vile kusafiri nje ya nchi ili kuepuka kufungiwa. Iwapo ndugu au jamaa amefariki, msimamizi wa mirathi ana wajibu wa kutoa taarifa kwa mtoa huduma ili laini ya aliyefariki ifungwe au ipangiwe matumizi mengine. Mtoa huduma hatasitisha matumizi ya laini ya simu ambayo haijatumika kwa muda wa siku 90 mfululizo endapo mtumiaji wa huduma ametoa taarifa kwa maandishi kuwa laini yake haitotumika kwa kipindi cha mfululizo wa siku 90 hadi mwaka mmoja. Mtoa huduma atalazimika kuitunza laini hiyo ya simu. Kumbuka, namba ya simu ni rasilimali adhimu ya mawasiliano. Endapo hautumii tena, toa taarifa kwa mtoa huduma wako ili ipangiwe matumizi mengine.
Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu ambaye katupa uhai na uzima kukutana leo, na leo tumetoka kwenye kikao maalum cha baa ushauri cha wilaya kupitia bajeti ya halmashauri ya jiji la Mbeya. Kwa hiyo niwashukuru wajumbe kwa michango yao mbalimbali. Michango mingine tumeshaichukua, lakini michango mingi ambayo walikuwa wanaitoa na sisi kama madiwani tulishayaona na tutaanza kuyafanyia kazi. Sasa kwa mfano shule ya maalum tumeshaanza kule Maziwa ambayo tumeshaibadili usajili, inaitwa Dr. Tulia Girls Secondary School. Ni maalum kwa ajili ya watoto wa kike ambaye watakuwa wanatoka katika shule yetu za English medium. Lakini vile vile bajeti yetu imeelekea sana katika kuboresha elimu, kuboresha kwenye miundombinu ya elimu. Na hili ni kitu ambacho mbunge wetu Dr. Tulia Ackson, kitu ambacho amekuwa anakipigia kelele sana na amekuwa ushauri wake mwingi kama ushauri ambao umetoa na wananchi kwenye kikao chetu cha bajeti. Na kama ambavyo sisi halmashauri tumeshaanza tayari, tumeshatoa milioni 150 katika bajeti yetu ya mwaka huu ambao tunaenda nao kwa ajili ya shule ya kukarabati shule ya msingi, shule ya Ilomba. Hii shule ya Ilomba ipo katika kata ya Isyesye ambayo shule ilianzishwa mwaka 1953. Kwa hiyo tumeona ni muhimu kabisa kuikarabati ile shule. Tumeshapeleka fedha, tumeshaanza kuikarabati. Kwa hiyo tunaendelea kukarabati shule zote za msingi za jiji ili ziendane na hadhi ya jiji la Mbeya na hadhi ya mbunge wetu ambaye ni spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano lakini ni rais wa IPU. Sasa hivi kupita katika shule zetu nyingi za msingi tumeshaanza kukarabati baadhi ya madarasa. Kuna shule ambazo tunapeleka fedha kila mwezi tunatenga kwa ajili ya kukarabati madarasa mawili matatu katika shule zetu nyingi tumeshapeleka, na ukarabati wake unahusisha kupiga, yani kupandisha majengo, kupiga bati upya, kuweka tiles, kuweka vyoo vya aluminium, kuweka gypsum, darasa na kuwa darasa standard ambalo hata mtu akiingia anajua kweli ni halmashauri ya jiji. Kwa upande huo tunakwenda vizuri na tuko vizuri. Lakini vile vile tulitoa fedha kwa ajili ya kumalizia nguvu za wananchi. Wananchi waliweka nguvu zao katika shule nyingi. Tulikuwa jumla na maboma 54 katika jiji letu la Mbeya ambayo ilijengwa na wananchi. Yale maboma sisi tumeshatoa fedha tayari. Tumetoa vifaa, mabati na mbao kwa ajili ya kuwezeka, lakini na umaliziaji wa yale madarasa yote. Kwa hiyo tutakuwa na madarasa mengi ya kutosha. Lakini upande wa madawati sisi kama halmashauri ya jiji tumeshaazimia na tumeshaanza uchongaji wa madarasa, na nafikiri na nyinyi waandishi wa habari mtakuwa mnaona tumeshaanza kupeleka katika baadhi ya shule. Kwa mfano juzi tumepeleka madarasa meza na viti 100 katika shule ya sekondari ya Sinde. Kwa hiyo tunataka kwamba Mbeya Dr. Tulia hakae mtoto akae chini, na sisi kama halmashauri ya jiji nikiwa meya naongoza madiwani wenzangu tumeazimia kwamba hatutaki mtoto wa jiji la Mbeya kukaa chini. Kwa hiyo swala la madawati tunataka tukalimalize, na Mungu akipenda katika mwaka huu tutakuwa tumelimaliza. Hatutakubali mtoto yote kukaa chini. Lakini swala ambalo vile limezungumzwa hapa kuhusu swala la pengine michango ya barabara, sisi kama halmashauri ya jiji tunatakiwa katika bajeti yetu ya ndani kutoa fedha 10% kuichangia TARURA katika mipango ya barabara. Barabara ambayo hiyo fedha ambayo tunaitoa sisi inatakiwa barabara ziwe ni barabara za lami. Sasa kwa bilioni 1 huwezi kutengeneza barabara lami zaidi ya kilomita 1. Kwa hiyo ni bilioni 1 inakwenda, kwa mfano kama mwaka huu tumetoa milioni 524 tayari kwa ajili ya barabara ya Mbuga kata ya Isanga ambayo inakwenda kutengeneza mita 600. Milioni 524 inakwenda kutengeneza kiwango cha lami mita 600 ambayo itakuwa barabara kiwango cha lami, itakuwa na mifereji na itakuwa na taa za barabarani. Kwa hiyo ule mchango ambao wamechangia wananchi, sisi kama halmashauri hatuwajibi kwenye barabara moja kwa moja. Kwa sisi tunatoa mchango wetu kwa TARURA, na zile fedha ambazo sisi tunazitoa Sisi tunazisimamia na TARURA anasimamia ile kazi ya barabara. Kwa mfano barabara ambayo tunaitengeneza ya Mbwiga Isanga, sisi tumetoa fedha, sisi tumetafuta mkandarasi kama halmashauri ya jiji kupitia mambo ya zabuni na nini, lakini msimamizi mkuu wa kazi ni TARURA, kwa sababu yeye ndiye anawajibika na barabara zote za halmashauri ya jiji na barabara zote za vijijini katika nchi yetu ya Tanzania. Nafikiri ndio mnalielewa. Kwa hiyo sisi kama halmashauri tutaendelea kutoa ule mchango wetu ambao unatakiwa. Swala la uchafu nafikiri mmeliona juzi na nyinyi mmeona juzi, tumeshaleta magari 11 kupitia wenzetu wa Suma JKT ambao tumewapa zabuni, na mimi niliahidi tarehe 14 kwenda kukagua. Kwa hiyo Mungu akipenda tarehe 15, kwa sababu 14 nitakuwa na baraza kwa ajili ya kupitia hii budget ambayo tumetoa ushauri leo kupitia wilaya. Tarehe 15 nakwenda kupitia barabara zote, na nitahitaji pengine waandishi wa habari tuwe pamoja ili tukakague na nyinyi muone hali ambayo imeendelea kuwaje katika jiji letu. Lakini shauri zingine ambazo zimetolewa zote ni ushauri mzuri, na sisi tumeuchukua, tunaenda kufanyia kazi, kwa sababu hakuna mwananchi wa Mbeya ambaye atatoa ushauri mbaya kwa ajili ya jiji la Mbeya. Kila mmoja anataka aione Mbeya inabadilika. Na barabara tuseme kama vile nyinyi ambavyo mnaelewa sasa hizi kuna barabara tayari kilomita 12 kwenye mradi wa TACTIC ambao tayari mkandarasi yuko site, lakini kinachokwamisha ni hali ya hewa. Hali ya hewa imekuwa si rafiki, wanashindwa kufanya kazi, lakini tumesha saini mikataba na mkandarasi yuko site kwa barabara 12. Lakini Mheshimiwa Dr. Tulia aliomba barabara kilomita ambazo sisi jiji tuna kilomita 427 barabara za mitaa, aliomba kwa Mheshimiwa Rais, mlikuwepo wote kwenye kile kikao. Lakini hata juzi alipita katibu mwenezi wetu na itikadi Mheshimiwa Makonda kazungumzia swala hivyo, na fina itatusaidia katika kufanya kazi. Kwa hiyo wote wanaambia tushikane kwa moja, tupendane, tushikamane, tuhakikishe kwamba Mbeya yetu inakwenda mbele. Maendeleo hayana chama. Vituo vya afya mmeviona kila mahali, tumejenga vituo vya afya, tumejenga zahanati, na hivi tunavyosema tayari tuna fedha ambayo tumepeleka Isanga, tumejenga kituo cha zahanati, tumepeleka Nonde, lakini zahanati tano ambazo tumezimalizia, na vituo vyetu vya afya kama pale umetoa ushauri kuhusu kituo cha Iyela. Kuhusu kituo cha Iyela vifaa tiba tayari fedha imeshakuja, imekuja fedha ya vifaa tiba kwa kituo cha Iyela, kituo cha Mwakibete na zahanati zingine zote za jiji, fedha za vifaa tiba zimeshakuja. Unajua vifaa tiba sisi kama jiji lazima tupitie MSD, hatuwezi kwenda kununua dukani moja kwa moja. Kwa hiyo mchakato unaendelea, vifaa tiba vitapatikana.